Katika siasa za kaunti ya Kakamega na aliyechaguliwa kama naibu gavana wa kaunti hiyo Bwana Ayub Savula anasema kwamba yeye sio naibu gavana bali yeye ni gavana mwenza wake Fernandes Barasa ambaye alichaguliwa na wananchi katika uchaguzi ulioandaliwa tarehe 15 mwezi wa Septemba, mwezi wa Agosti, na kunradhi, ilikuwa tarehe 23 kama sijakosea. Naam, yasema kwamba watakuwa wanagawana mamlaka nusu nusu, 50 kwa 50, wala hatakuwa anapewa nafasi ile ya naibu gavana. Hebu sasa tumsikilize Kennedy Murithi wasemaje, anazungumza naye atuarifu kwa kina zaidi. Je, masaibu haya yanatokana na nini? Kennedy, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe kwa kina zaidi. Je, Savula yasemaje?
Naam, asante sana ni kukiwa hapo studio, na kama ulivyosema ndivyo Savula alivyosema hapo jana, akisema kuwa kulingana na mkataba ambao walikuwa nao ni kuwa yeye atakuwa gavana mwenza, yeye atakuwa na 50%, naye Fernandes Barasa pia atakuwa na 50%. Lakini tunajua wewe mwenyewe ulikubali kuwa naibu gavana, na kwa hivyo kisheria naibu gavana anastahili kusubiri na kupatiwa majukumu na gavana ya kutekeleza. Kwa nini unashikilia kuwa lazima uwe gavana mwenza wa Fernandes Barasa?
Nitawarekebisha kidogo. Serikali ya kaunti ya Kakamega ni moja. Gavana ni Fernandes Barasa, mimi ni naibu yake kikatiba. Nikiwa bungeni mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 10. Tulipitisha sheria hivi juzi. Sheria inasema coalition agreements zinakubalika. Barasa alichaguliwa kwa chama cha ODM, mimi niliingia huko na chama cha DAP. Na unajua vizuri sana mimi ni first deputy party leader wa chama cha DAP. Tuna mkataba ile ilisainiwa na Secretary General wa chama yetu Mheshimiwa Eseli. Hiyo mkataba pia imesainiwa na Mheshimiwa Oparanya, deputy party leader wa chama cha ODM. Hiyo mkataba imesainiwa na Barasa na hiyo mkataba umesainiwa na mimi. Na huo mkataba tukapeleka kwa Registrar of Political Parties. Registrar of Political Parties Anne Ruti akatuandikia barua ameitikia huo mkataba. Mimi nilikuwa nimesimama kiti ya ugavana kabla sijaitwa na hii timu sema kuja uungane na Barasa. Tulifanya kazi nguvu kwa nguvu, tuligawana kazi, na hivyo mimi nina watu wangu, lazima watu wangu wafaidike kwa serikali. Barasa na watu wake lazima wafaidike kwa serikali. So hii mkate ni mkate moja, lakini tutakula wote kwa kulingana na ile mkataba tulipatia Registrar of Political Parties.
Lakini mkataba huu unasisitiza kuwa ni mkataba ambao unagawa nusu nusu. Kwa hivyo wewe sio naibu gavana kama unavyosema, wewe ni gavana mwenza, co-governor.
Kisheria katiba hairuhusu maneno ya co-governor, lakini kuelezea watu yangu alisema mtapata yale kwa sababu mlitusupport, mtapata yale kwa serikali. Serikali itakuwa moja. Penye Barasa anachukua waziri, mimi nachukua chief officer. Penye Barasa anachukua chief officer, mimi nachukua waziri. Serikali itakuwa moja, na hivyo ndio tumekubaliana tutaunda serikali moja. Na
Lakini basi kwa nini jana kukatokea tetesi kuwa tayari umeanza kuvuruga hata kabla hamjaapishwa?
mimi si maneno ya kuvuruga. Mkataba ni mkataba, mnakubaliana, mkataba ni mkataba, na ni mkataba ya miaka 5. Tukifanya kazi vizuri watu watatuchagua 2027. Ni kazi, nataka huduma kwa watu.
Lakini ndio ujitokeze, lazima kuwe kulikuwa na mvutano ambao umekuwepo. Kwani umesikia tetesi kuwa huenda watu wako wasisitiriwe katika serikali hii ambayo mnaiunda?
Ile clip yenye iko kwa mtandao ile na trend sasa ni clip ya kitambo, vile nilikuwa nawaambia watu wetu, watu wangu, tuna nusu mkate. Unajua ukishakuwa mjumbe miaka 2 lazima uexplainie watu. Wewe unaenda huko unaenda kufanya nini na nini iko hapo. Hiyo ni clip ya kitambo. Na hiyo clip niliongelea Malava, nikiambia watu wa Malava tusapoti serikali yangu na Fernandes Barasa kwa sababu mnaenda kufaidika. Nakumbuka Malava tumepata kura 10,000 peke yake. Na hiyo kura 10,000 ni kwa sababu ya ile explanation tulipatia watu wa Malava. Waambia watu wa North mtapata share yenu, mpigie Fernandes Barasa na Savula kura. Hata unakumbuka vizuri slogan is Barasavula. Barasavula, hiyo ndio slogan yetu. Haisemi Barasa governor peke yake. Hiyo nguvu tumeweka ndani, lazima watu wangu pia wafaidike. Na hiyo ni haki yetu. Ni kama vile Ruto waligawana serikali na Mheshimiwa Uhuru.
Na wakafanya kazi muhula ya kwanza vizuri sana. Hivyo ndio tunaenda kufanya kazi. Serikali ni moja na tutafanya kazi pamoja.
Kwa hivyo wewe na baraza mtashirikiana kabisa.
Mimi sina shida na baraza, hata kesho tunakutana tuongee maneno ya serikali. Lakini
Na kuna hili swala ambalo tayari kuna wale magavana ama serikali za kaunti ambazo zinajitokeza na kusema watashirikiana na rais mteule William Ruto ambaye ataapishwa hapo kesho. Nyinyi kama serikali ya Kakamega ambayo mlichaguliwa chini ya muungano wa Azimio, je, hatima yenu ni ipi kuhusiana na ushirikiano na Rais William Ruto?
unajua mimi ni mtoto wa pasta na mimi huwa nasema ukweli. Lazima saa hii tuanze kujipanga, tufanye delegation, tuite watu wetu, tuambie vile Supreme Court ilisema rais ni William Samoei Ruto. Lazima tufate mwelekeo ya Supreme Court. Hata kama tulikuwa tunapenda Raila na bado tunampenda Raila, atakuwa political advisor wangu. Na mimi kama Ayub Savula, si county government ya Kakamega, baraza kama governor, si county government of Kakamega, tuna intergovernmental relation. Intergovernmental relation sema county government na national government lazima zifanye kazi pamoja. Wewe utajitenga namna gani uwe kando na national government? Kuna project, kuna level 5 hospital Kakamega inatakana to hand over to national government, ama national government turudishie pesa. Tutafanyaje kazi kama sisi hatuwezi fanya kazi na ule mwenye amechaguliwa na Supreme Court imesema ni William Samoei Ruto? Mimi nitafanya kazi na Ruto na mimi nitapeleka watu wangu kwa Ruto, tuendelee kazi mbele.
Ni swala ambalo mtashirikiana, ni swala ambalo mtashauriana wewe na gavana wako ama wewe kwanza kivyako?
2027 mimi nitaanza kivyangu. Niwaambie gavana, mimi naona tufanye kazi na serikali kuu, kwa sababu hata revenue share tunapata from the national government. Kuna conditional grants. Kama ukitaka kutengeneza barabara ya lami, serikali inakupatia through KeRRA ama through Kenya National Highways Authority, pesa inakuja kwa county government. Tuna mradi inaitwa Mumias Sugar Company. Tunataka Ruto aamushe hiyo Mumias Sugar Company. Mimi lazima nifanye kazi na serikali, na mimi nitaongea na gavana wangu niwaambie lazima tufanye kazi na serikali. Na mimi hata nitachukua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuende tukae na Ruto tufanye kazi pamoja. Mwananchi anahitaji service. Hii makelele ya election imeisha.
Na natumai pia utatupa mkataba huu ambao mliandikiana wewe na Fernandes ambao unasisitiza kila mmoja atakuwa na nusu ya serikali.
Hiyo enda kwa Registrar of Political Parties Anne Nderitu, mpigie simu saa hii, atakupatia kopi na atakupatia kila kitu.
Asante.
Asante.
Naam, Nick, Savula anasema kanda ya video ambayo inazunguka katika mitandao ni ya kitambo, ambapo alikuwa anajaribu kuwashawishi watu wa eneo lake akiwaambia ni serikali ambayo tumeiunda na mimi ili mpate kunichagua basi itabidi muweze kuelewa mkataba ambao tuko nao. Lakini kwa sasa hivi anasisitiza watafanya kazi pamoja, watashirikiana na watahakikisha serikali ya Kakamega itaweza kutoa mwafaka kwa wakazi wa eneo hilo. Pia anashikilia ataenda kwake William Ruto kwani ni rafiki yake, lakini pia ndiyo rais wa taifa la Kenya kwa sasa. Nick, maswala ni kama hayo.
Swali moja tu kabla uondoke, pengine hebu muulize, je, makubaliano haya yasipoafikiwa, asipopewa 50 kwa 50 kama alivyokubaliana kwenye makubaliano ambayo anasema kwamba yako kwa msajili wa vyama, nini ambacho kitafanyika?
Na mwelekezi wangu ama Nick Wambua ambaye yuko studioni kwetu anasema tuulize, je, iwapo mkataba ambao mliandikiana wa kushirikiana 50 kwa 50 hautatekelezwa, wewe mwenyewe utafanya nini kwa sasa hivi ambapo unasema utachukua watu wako na wapeleke kwa Ruto, ndiyo, lakini mkataba iwapo hautatekelezwa wa 50 kwa 50, wewe kama Savula utafanya nini?
Mkataba kama hautatekelezwa, nitarudi kwa watu wangu. Mimi ni mwandiko kazi, watu waliniandika, nitarudi kwao. Ambie mkataba haijatekelezwa, tuende namna gani? Mimi si make decision mimi mwenyewe binafsi kama Savula. Nina watu wangu. Nimekuwa mjumbe miaka 10, nitarudi kwa hao watu. Niwaulize sasa mnataka tuende namna gani? Hii mkataba
Haijatekelezwa.
haijatekelezwa, tutarudi kwa watu. Hivyo mimi ni maandiko kazi, mimi ni representative yao. Hii mkataba ni ya watu, si yangu.
Asante.